Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Siriel Mchembe amemwagiza mganga mkuu wa hospitali ya mji Handeni Dr. Feisal Said kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi wote wa idara ya afya ambao wataonekana kuzembea kwenye majukumu yao. Mchembe ametoa maagizo hayo wakati akizindua bodi ya afya ya hospitali hiyo pamoja na kamati za afya na kusema kuwa yapo malalamiko kutoka kwa wagonjwa, lakini pia ukusanyaji mapato ya hospitali hauridhishi, hivyo wote watakaohusika kwenye hayo wachukuliwe hatua za kinidhamu.
Natangaza azimio la kwanza, mganga mfawidhi atakayetufanyia uhuni unaoendelea Handeni asiendelee kuwepo kwenye hiyo nafasi. Toa, weka kwingine. Pamoja na bodi yako, tuone makusanyo, tuone huduma bora, tuone dawa. Kwanza ambalo TMO kishindwa kulitekeleza, mimi na wewe, ama zako ama zangu, tuhakikishe wananchi wanapata huduma. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini pia na nyie mtushauri, tunafanya kazi katika njia ya ushirikishi.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya mji Handeni Mariam Ukwaju kwa upande wake ameitaka bodi hiyo mpya kuhakikisha inasimamia vizuri mapato na matumizi ya fedha zitakazopatikana hospitali ili wananchi waweze kupata huduma bora.
Kikubwa zaidi tunataka huduma kwa wananchi. Hivi vituo vya afya, zahanati na hospitali, uwepo wake ni kutoa huduma kwa wananchi. Nyinyi mpo kwa ajili ya kusaidiana na halmashauri kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana. Kwa hiyo tunawasihi na tunawaomba mwende mkasimamie pamoja na shughuli nyingine, mkakusanyie ukusanyaji wa mapato pamoja na matumizi. Mkiweza kukusanya mapato vizuri, maanake mtaweza kutumia na zile stahiki zote mnatakiwa kupata mtazipata.
Awali akisoma taarifa yake, mganga mkuu halmashauri ya mji Handeni Dr. Feisal Said amesema moja ya changamoto inayoikabili idara yake ni upungufu wa watumishi, kwani wanahitajika watumishi 310 sawa na asilimia 60 ya mahitaji ya kada zote, ila wako pungufu.
Changamoto tunazokumbana nazo katika idara ya afya ni pamoja na upungufu wa watumishi 310 sawa na asilimia 65 ya mahitaji halisi katika kada mbalimbali za madaktari, wauguzi, maafisa afya, wafamasia na maafisa tabibu.
Mwenyekiti halmashauri ya mji Handeni Musa Mkombati amesema hospitali ya mji wa Handeni inapokea takribani kiasi cha shilingi milioni 258 kutoka serikalini kwa ajili ya dawa, ila hazitoshi kuwahudumia wananchi wake, na changamoto kubwa wilaya zote za jirani wanakuja kutibiwa katika hospitali ya mji Handeni na kupunguza bajeti hiyo.
Hospitali ya mji wa Handeni inapokea takribani milioni 258 kwa ajili ya bajeti ya dawa, ambapo ni takribani watu 79,000 wamekadiriwa kupata huduma. Lakini hospitali hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutokana na jiografia ya wilaya zetu imekuwa ikipokea wagonjwa takribani 456,000 wakitibiwa badala ya wagonjwa 79,000 ambao tumepangiwa kuwahudumia.
Serikali ipo kwenye juhudi ya kupunguza wingi wa wagonjwa katika hospitali ya mji wa Handeni na sasa inajenga hospitali kubwa mji mdogo wa Mkata, ila pia vipo vituo vya afya vya Malezi na Ukamagome vilivyokamilika hivi karibuni ambapo vitasaidia kupunguza wingi wa wagonjwa katika hospitali ya mji wa Handeni. Kutoka hapa hospitali ya mji Handeni, kutoka hapa hospitali ya mji wa Handeni mkoani Tanga.